الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tukiwa tunaendelea na darasa zetu na leo bimashiatillahi taala tutaingia katika kipengele cha al-asaba, wale watu ambao wanastahiki kurithi asaba. Darsa ya nyuma tulikuwa tunawazungumzia ashabul furudhi, wale ambao wanarisi faradhi, na tukawataja wote na tukaeleza jinsi gani wanavorithi na jinsi gani wanavyozuiliwa wale ambao hawastahiki kurithi au ambao wanastahiki kurithi lakini wanapokuwepo baadhi ya watu wakati gani wanazuiliwa, na tukawataja kwa pamoja, tumewataja watu 13. Tukasema ashabul furudhi min arrijali arba'atun, wale wanaorithi faradhi miongoni mwa wanaume wapo wanne. Wa mwanzo tukasema zauju, mume, tukasema lahu alatani, ana alikuu mbili, atachukua nusu ikiwa mkewe aliyefariki hakuacha watoto, na atachukua robo ikiwa mkewe aliyefariki ameacha watoto. Hiyo ndio ali, au hizo ndio ali za mume. Wa pili tukasema baba ambaye ana ali kuu tatu, atachukua sudusi ikiwa aliyefariki ameacha far'un warithi adhukuru, watoto au wajukuu wa kiume, na atachukua sudusi asibun ikiwa aliyefariki ameacha far'un warithi alinath, watoto au wajukuu wa kike, na baba atachukua asaba ikiwa aliyefariki hakuacha watoto. Na tukasema mirathul jaddi kal abi, mirathi ya babu ni kama ya baba. Na tukamalizia mtu wa mwisho tukasema akhun li ummi, na yeye ana hali kuu mbili, atachukua sudusi akiwa yupo peke yake, na atachukua thuluthi wakiwa wapo wengi. Tukaingia ashabul furudhu minan nisai, tukasema hapo tisa. Wa mwanzo zauja, mke, na yeye ana hali kuu mbili, atachukua robo ikiwa mumewe aliyefariki hakuacha watoto, na atachukua thumuni ikiwa mumewe aliyefariki ameacha watoto. Wa pili tukasema ni bibi, na bibi tumesema ana hali kuu moja, bibi wawili hali yao ni moja, atachukua sudusi kwa sharti aliyefariki awe hajaacha mama. Tukenda mtu wa nne ambaye ni mama, tukasema ana hali kuu tatu, atachukua mama sudusi ikiwa aliyefariki ameacha watoto au ameacha ndugu waliojirejea. Na hali ya pili atachukua thuluthi ikiwa aliyefariki hakuacha watoto au hana ndugu waliojirejea. Na hali yake ya tatu thuluthi albaqi, na tukasema masalatu algharrawaini, ambayo aliyefariki ameacha baba, mume pamoja na mama. Tukaingia mtu wa tano tukasema ukhtun li ummi, anarisi kama kaka wa mama, amemaliza. Mtu wa sita bintu sulbia, tukasema atachukua nusu akiwa yuko peke yake, watachukua thuluthani wakiwa wapo wengi, na atachukua asaba akikuwepo na kaka yake. Tukaingia mtu wa saba bintul ibni, mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kiume, tukasema atachukua nusu akiwa yuko peke yake, watachukua thuluthani wakiwa wapo wengi, na atachukua sudusi takmilatu thuluthaini akikuwepo bintu sulbia mmoja, na atachukua asaba akikuwepo na kaka yake. Tukaingia mtu wa nane ambaye ni ukhtun shaqiqa, dada baba mmoja mama mmoja, tukasema atachukua nusu akiwa yuko peke yake, watachukua thuluthani wakiwa wapo wengi, na atachukua asaba akikuwepo yeye pamoja na kaka yake. Na tukaingia mtu wa mwisho ambaye ni uktun liabi, dada baba mmoja, tukasema atachukua nusu akiwa yuko peke yake, watachukua thuluthani wakiwa wapo wengi, na atachukua sudusi akikuwepo dada baba mmoja mmoja Dada baba mmoja mama mmoja mmoja pamoja na dada baba mmoja, na atachukua asaba akikuwepo pamoja na kakake. Kwa hiyo hizi ndio hali za wale ashabul furudhi minar rijal. Na tulisema kwamba ashabul furudhi ni watu ambao wanarisi viwango vyao vimetajwa katika Qur'ani au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo bimashiatillahi taala tutaingia wale wanaorisi asaba. Kwa hiyo tumesema mtu atarisi kwa njia mbili, ima atarisi bilfaradhi au bitasib. Kwa hiyo leo tutaingia bitasib, tuangalie vipi watu wa asaba, na tuwe tumemaliza kuwataja wale ambao wanastahili kurithi wa karibu, na tutawaacha wale wa mbali dhul arami tutakuja waona siku nyingine. Kwa hiyo tutaanza kuwazungumzia hao ili tupate kujua. Al-asaba ni wale wanaorithi viwango vyao havijatajwa katika Qur'ani, yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajasema kwamba huyu atarisi nusu au robo au kiasi fulani. Kwa hiyo maana yake yeye akirisi asaba atairisi mali yote au atairisi mali iliyobakia baada ya kuchukua wale wanaorisi. Kwa hiyo endapo atakuwepo peke yake, basi atachukua mali yote. Endapo watakuwepo na watu wanaorisi faradhi, watarisi wanaorisi faradhi kwanza, halafu baadaye atachukua yeye mali iliyobakia. Au saa nyingine wanakuwepo wanaorisi faradhi na wanaorisi asaba, lakini anayerisi asaba anamzuia anayerisi faradhi, kwa hiyo mali yote ataichukua yeye. Vile vile asaba wanarisi wanaume watupu. Asaba, asili ya asaba wanarisi wanaume watupu, lakini na asili ya alfaradhi wanarisi wanawake watupu. Lakini katika faradhi wapo wanaume na katika asaba wataingia wanawake. Kwa hiyo asaba imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Lakini kabla ya sehemu kuu tatu, kuna wengine wanasema zimegawika sehemu mbili, kuna nisbia na sababia. Sababia ambayo ni sababu inatokana na wale watumwa ambao wamewateka watu, wanarisi bisababu, lakini sasa hivi haipo. Kwa hiyo hii nisbia ndiyo imegawika sehemu kuu tatu. Kwa hiyo kuna asabatu binnafsi wa asabatu bilghairi wa asabatu ma'al ghairi. Asabatu binnafsi wa asabatu bilghairi wa asabatu ma'al ghairi. Hizi ndio asaba za aina tatu. Tunaanza na ya mwanzo ambayo ni asabatu binnafsi. Asabatu binnafsi ni wale wanaume ambao watarisi mali yote au watarisi mali iliyobakia. Na katika asabatu binnafsi haiwezekani akaingia mwanamke, haiwezekani akaingia mwanamke, maana yake yeye anarisi mwanamme peke yake. Na asabatu binnafsi wanazuoni wamezipanga katika jiha nne tofauti. Kwa hiyo wakaweka jiha zao: albunuwa, alubuwa, alukhuwa, Kwa hiyo wanazuoni wameweka katika jiha nne, jihad au jiha, wameziweka katika jiha nne. Asabatu binnafsi na jiha nne: albunuwa, alubuwa, alukhuwa, alumuma. Albunuwa maana yake ni watoto, alubuwa maana yake ni mababa, alukhuwa makaka au ndugu, alumuma maami. Kwa hiyo angalia maiti kama tunavyojua anakuwa ana baba, Na vile vile inawezekana akawa na mtoto ibnu. Kwa hiyo maiti faru yake ni ibnu. Kwa hiyo ibnu ndio anakuja albunua, watoto. Ibnu maana yake ni watoto. Halafu na huyu atakayezaa, aliyemzaa vile vile anaingia katika albunua. Maiti akiulizwa huyu atakuwa nani yake, mjukuu wake, lakini kwa Kiarabu tunasema ibnul ibnu, ibnul ibnu, maana yake ni mjukuu. Kwa hiyo anapomwacha huyu mwanawe anakuwa albunua, anapomwacha mjukuu wake anakuwa albunua, na huyu kama amezaa vile vile anakuwa albunua. Kwa hiyo tutamwita ibnul ibnul ibnu. Kwa hiyo hawa wote wanaitwa albunua, ni watoto. Na alubua maana yake mababa. Kwa hiyo maiti anaye babake na baba mtu anaye babake, ambaye yeye atakuwa anamwita babu, huyu atakuwa anamwita babu. Kwa hiyo tunasema al-ubuwa ni babake, na babake kama na babake pia anakuwa ni al-ubuwa, ni babake, na huyu mpaka kuendelea wa inala, na wakiendelea wakipanda juu wote inakuwa ni baba zake. Vile vile al-ukhuwa, ana makaka zake. Maiti ana kaka yake, akhun shaqiq au akhun liab, kaka yake. Kwa hiyo kaka yake ikiwa ni kaka yake baba mmoja mama mmoja, au akiwa kaka yake baba mmoja, tunasema ni akhun shaqiq, al-ukhuwa makaka. Kwa hiyo inawezekana akawa ni kaka yake baba mmoja mama mmoja, akhun shaqiq, au akawa ni akhun liab. Hawa wote wanaingia katika al-ukhuwa. Na vile vile hawa wakiwa wanatoto wao, huyu akizaa ibnu na huyu akizaa ibnu, vile vile wanaingia katika al-ukhuwa. Ndugu wa kaka wa baba mmoja, ibnu akhun liabi, ndugu wa kaka baba mmoja mama mmoja, ibnu akhun shaqiq, wote wanaingia katika al-ukhuwa. Na al-umuma maana yake maami, maiti ana ami yake ambaye huyu na baba yake ndugu, ami yake na baba yake ndugu, ima wawe ndugu baba mmoja mama mmoja, au ndugu wa baba mmoja. Kwa hiyo ami yake pia ndio anaingia al-umuma. Kwa hiyo ikiwa na ami au ami amezaa, kwa hiyo atakuwa anaitwa ibnu ami, mtoto wa ami, vile vile wanaingia katika al-umuma. Kwa hiyo maana yake daraja au jiha zipo nne kwa mpangilio. Inaanza ya mwanzo albunua, halafu inakuja alubua, halafu inakuja alukhuwa, halafu inakuja alumuma. Kwa hiyo hapa tunaanza kuandika albunua. Kwa hiyo makusudio ibnu, ibnul ibni na kuendelea, ibnul ibnil, maana yake mtoto wa mwanzo na mtoto aliyemzaa mwanawe vile vile na huyu aliyemzaa. Kwa hiyo kadri wanavyoenda mbele, basi wote wanaingia katika albunua. Na alubua maana yake unaanza mtu wa mwanzo ambaye ni baba. Baba. Baada ya baba anayekuja baba yake baba ambaye ni babu. Kwa hiyo tunamwita abun abe. Abun abe maana yake ni babu. Abun abe maana yake ni babu. Maana yake baba wa baba yangu. Baba wa baba yangu maana yake ni babu. Au abun abun abu, baba wa babu yangu, baba wa babu yangu, baba baba babangu, babu wa baba wa babu yangu, babu wa babu yangu. Kwa hiyo hawa wote, au baba babu yangu. Kwa hiyo hawa wote tunasema ni al-ubuwa. Na al-ukhuwa makaka. Kwa hiyo tunaanza kaka mwenye nguvu wa mwanzo, kaka mwenye nguvu wa mwanzo, akhun shaqiq, kaka wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo tunaanza akhun shaqiq, kaka wa baba mmoja mama mmoja, huyu ndiye mwenye nguvu kuliko mtu mwingine yoyote. Akhun li ummi, hali zake tushasoma na yeye hapati asaba. Kwa hiyo akhun shaqiq, Kaka wa baba mmoja mama mmoja. Wa pili akhun li abi, kaka wa baba mmoja, kaka wa baba mmoja, kaka wa baba mmoja. Baada ya hapo anakuja mtoto ibnu akhun shaqiq, kaka wa mtoto wa kaka wa baba mmoja mama mmoja, mtoto wa kaka wa baba mmoja mama mmoja. Halafu ibnu akhun liabi, mtoto wa kaka wa baba mmoja, na kuendelea mbele. Kwa hiyo hiyo ndiyo al-ukhuwa. Na ya nne, jiha ya mwisho al-umuma, nayo tunasema maami. Kwa tunaanza amu shaqiq, ami yako ambaye yeye na baba ni baba mmoja mama mmoja. Ami ambaye udugu wake na baba yangu inakuwa ni baba mmoja mama mmoja. Wa pili amu li abi, ami yangu lakini yeye na baba ni baba mmoja mama kila mtu wake. Ami lakini yeye na baba ni baba mmoja tu, mama kila mtu na wake. Halafu anofuata tena ibnu amu shaqiq, mtoto wa ami yangu wa baba mmoja mama mmoja. Na anafuata ibnu amu liabi, mtoto wa ami wa baba mmoja. Kwa hiyo hizi jiha zipo nne, jiha zipo nne. Kwa hiyo wanazuoni wanasema katika asabatu bin nafsi, jiha yoyote itakayotangulia, jiha yoyote itakayokuja mwanzo au ikikuwepo, basi yule ile jiha inaizuia jiha iliyochelewa. Jiha ya mwanzo inamzuia jiha itakayokuja mbele, isipokuwa itakapokuwepo jiha ya mwanzo pamoja na jiha ya pili, basi jiha ya pili atachukua sudus. Basi ikikuwepo jiha ya mwanzo na jiha ya pili, jiha ya pili atachukua sudus. Tushasoma baba akikuwepo mtoto wa kiume anachukua sudusi. Kwa hiyo ikikuwepo jiha ya mwanzo na jiha ya pili, basi jiha ya pili itachukua sudus basi, lakini zilizobakia zote hazirisi. Kwa hiyo laiti akikuwepo mtu ambaye yupo hapa, akija mtu hapa yoyote, basi hawezi akarisiwa hapa, bali mali itarisiwa na mtu wa hapa. Akikwepo mtu hapa na hapa, maana yake atarisiwa hapa, hata kuwepo mbali wapi, atarisiwa hapa na wa huku hawezi wakarisi. Na akikwepo mtu hapa yoyote, basi atarisiwa hapa na huku hawezi akarisi. Kwa hiyo jambo la mwanzo mtu anaangalia jiha. Kwa hiyo tunatoa mfano, aliyefariki ameacha ibnul ibni, mjukuu, na akaacha abun abe ambayo ni babu. Ameacha mjukuu na babu. Kwa hiyo mjukuu atarisi asaba, kama tulivyosoma asaba manake ain, atarisi asaba, na jiha ya pili tumesema utachukua sudus. Kwa hiyo atarisi sudus na mirasi itakuwa imeshamaliza. Kwa hiyo jiha ya mwanzo watachukua asaba na jiha ya pili watachukua sudus na mirasi itakuwa imemaliza. Haya, ipo jiha ya mwanzo, mtu ameacha mjukuu au kitukuu. Baada ya mjukuu anayefuata mbele, baada ya mjukuu anafuata mbele, halafu mtu akaacha na kaka yake, kaka yake baba mmoja mama mmoja, ameacha kitukuu na kaka yake baba mmoja mama mmoja, basi tutamrithisha ibnul ibnul ibnu kitukuu na kaka yake baba mmoja mama mmoja harisi, kwa sababu jiha yake imechelewa. Kwa hiyo jiha iliyokuwepo mwanzo ndiyo inayorisi na iliyokuwepo mbali hairisi. Mfano mwingine, aliyefariki ameacha ibnu akhun liabe, ameacha mtoto wa kaka yake wa baba mmoja, Mtoto wa kaka yake wa baba mmoja na akaacha ami yake wa baba mmoja mama mmoja. Ameacha ami yake ambaye huyu ami yake ndugu na baba yake, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo ibnu akhun liabi atarisi asaba na yeye hatorisi kwa sababu anazuiliwa, kwa sababu mtoto wa ndugu yako yupo hapa na huyu yupo katika jiha inofuata. Kwa hiyo jiha iliyokuwepo mwanzo itarisi na jiha iliyokuwepo mbali hairisi. Aliyefariki, mfano uliandika sasa hivi, ibnu akhun liabi na ammu shaqiq, yani mtu amefariki amemwacha mtoto wa kaka yake wa baba mmoja, yani yeye aliyefariki maiti ndugu alikuwa na huyu kaka mtu, udugu wao baba yao ni mmoja, mama kila mtu wake. Sasa huyu kaka yake alizaa, alipata mtoto. Kwa hiyo endapo atafariki akimwacha mtoto wa kaka yake wa baba mmoja ambaye yeye anakuwa ni mwanawe, na akimwacha ami yake, basi huyu mtoto wa kaka yake baba mmoja atachukua mali yote na ami yake hatochukua mali yoyote, kwa sababu jiha imetangulia. Haya, aliyefariki ameacha akhun liabi, ameacha kaka yake baba mmoja na akaacha na ami yake ambaye ndugu na baba yake baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo kaka ndiyo yupo katika jiha ya mwanzo na ami amechelewa. Kwa hiyo kaka atachukua asaba na ami hatorisi kitu chochote. Kwa hiyo asabatu bin nafsi, unaangalia aliyekuwa yupo juu ndiye anayerisi kuliko jiha nyingine. Hiyo ndiyo kaida ya mwanzo. Kwa hiyo kaida ya mwanzo tunaangalia jiha. Kaida ya pili, inawezekana jiha zipo sawa sawa, yani mtu angalia amefariki akamwacha ibnu na ibnul ibni, amemwacha mwanawe wa kiume na akamwacha mjukuu wake wa kiume, au amemwacha baba na akamwacha babu, amemwacha baba na amemwacha babu. Kaida ya mwanzo tumesema unaangalia jiha, akikwepo hapa na hapa maanake anarisishwa alokuwepo juu. Hasa sasa hivi wamekutana katika jiha moja, wote wapo katika jiha moja, tunaambiwa unaangalia nini? Darajatu muqaddama, darajatu muqaddama, daraja iliyotangulia. Je, kati ya huyu na huyu ipi daraja ya mwanzo? Bila shaka daraja ya mwanzo ni hii hapa, hii ya pili, hii ya tatu, na hawa vile vile ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hawa hii ndio ya mwanzo, hii ya pili, na hawa hii ya mwanzo, hii ya pili. Kwa hiyo daraja iliyotangulia, yani alikuwepo mwanzo kuliko mwenzake, maanake ni ibnu. Kwa hiyo akifariki mtu akimwacha mwanawe wa kiume na mjukuu wake wa kiume, mwanawe wa kiume atachukua mali yote na mjukuu wake harisi tena, kwa sababu yeye ndiye alotangulia. Aliyefariki amemwacha baba, amemwacha babu yake, baba atachukua mali yote na babu yake harisi tena. Kwa hiyo aliyetangulia ndiyo tunamrithisha na aliyechelewa hatumrithishi. Kwa hiyo ya mwanzo tuliangalia jiha, ya pili sasa hivi jiha zimefanana lakini watu tofauti, tunaangalia daraja gani iliyokuwepo karibu. Mfano mwingine, aliyefariki ameacha ibnul ibnul ibni na akaacha ibnul ibni, ameacha mjukuu wa kiume na ameacha kitukuu. Bila shaka huyu ndio yupo karibu kuliko huyu, kwa hiyo yeye atachukua mali yote na huyu yuko harisi. Mim manake mahjubu, na amezuiliwa, manake harisi. Kwa hiyo daraja ipi ipo karibu? Daraja iliyokuwepo karibu ndiyo inayorisi na iliyokuwepo mbali hairisi. Haya, swali, inapokuwepo jiha moja Halafu na daraja pia moja. Angalia, akhun shaqiq na akhun liabi wapo katika jiha ya tatu, lakini vile vile wapo katika daraja moja, daraja ya mwanzo. Sasa wanapokutana daraja moja, jiha moja, je, tunaangalia nini? Tunaambiwa tunaangalia quwwatul qaraba. Quwwatul qaraba, je, kati ya hawa wawili nani ambaye ana ukaribu zaidi kuliko mwenzake? Na quwwatul qaraba utaangalia katika jiha ya tatu na ya nne. Jiha ya mwanzo na ya pili hamna quwwatul qaraba. Jiha ya tatu na ya nne, nani ambaye ana nguvu zaidi? Angalia mfano, aliyefariki amemwacha kaka yake wa baba mmoja mama mmoja na kaka yake wa baba mmoja. Tunaangalia, je, kati ya hawa wawili nani mwenye nguvu zaidi? Kaka wa baba mmoja mama mmoja na kaka wa baba mmoja. Bila shaka kaka wa baba mmoja mama mmoja na kaka wa baba mmoja. Akhun li ummi tushasoma, atachukua sudus. Kwa hiyo kaka wa mama mmoja atachukua sudus. Kaka wa baba mmoja mama mmoja atachukua asaba mali itakayobakia. Kaka wa baba mmoja harisi. Kwa nini harisi? Amezuiliwa na kaka wa baba mmoja na mama mmoja, na huyu kaka wa mama mmoja hamna anayemzuia. Kwa hiyo yeye atarisi faradhi yake na huyuko hato risi. Kwa hiyo asabatu bin nafsi, utaangalia mambo matatu. Utaangalia jiha, kama jiha tofauti atarisi kwa jiha ya mwanzo atarisi. Jiha zimefanana, darajatu muqaddama, yupi aliyetangulia? Daraja wamefanana, utaangalia kaida ya tatu, quwwatul qaraba, nani ambaye yupo karibu zaidi na maiti na yeye ndiye atakayerisi. Wallahu a'lam. Nadhani takuwa tumefahamiana. Labda tutoe mifano kwa wote ili tujue. Haya, aliyefariki ameacha mtoto wa kiume, akaacha na kaka yake baba mmoja mama mmoja, akaacha na mkewe, akaacha na mama yake, wanatosha. Aliyefariki amemwacha mwanawe wa kiume, amemwacha kaka yake baba mmoja mama mmoja, amemwacha mkewe na ameacha na mamake. Bila shaka mtoto wa kiume anastahiki kurithi mali itakayobakia, asaba. Kaka yake baba mmoja mama mmoja hastahiki kurithi, majubun, amezuiliwa na nani? Na ibnu, kwa sababu jiha ya ibnu imetangulia albunua, yeye yupo katika jiha ya tatu al-ukhuwa. Mke bila shaka mazali pana faru warithin atachukua thumuni, na mama mazali wapo faru warithin atachukua sudus. Kwa hiyo na mirasi yao itakuwa imeshamaliza. Aliyefariki ameacha akhun ibnu akhun shaqiq, na akaacha ammun shaqiq, na akaacha bintani au bintu peke yake, na akaacha bintul ibni. Aliyefariki ameacha mtoto wa kaka yake wa baba mmoja mama mmoja, ambaye ni mwanawe huyo, mtoto wa kaka yake wa baba mmoja mama mmoja, na akaacha ami yake wa baba mmoja mama mmoja, yani ndugu na baba yake baba mmoja mama mmoja, na akaacha mwanawe wa kike, na akaacha mjukuu wa kike aliyezaliwa na mwanawe wa kiume. Bila shaka anastahili kurithi mwanzo ni bintu, mazali yuko peke yake atachukua nisfu. Wa pili bintul ibni, mjukuu aliyezaliwa na mtoto wa kiume, mazali amechukua nusu, atachukua sulusi, takmilatu thuluthaini. Watatu, waliobakia wote wanastahili kurithi asaba. Unaangalia kati ya huyu na huyu nani anastahili kurithi asaba? Jiha ya al-ukhuwa ipo mwanzo kuliko ya jiha ya al-umuma. Kwa hiyo mtoto wa kaka atachukua mali itakayobakia Na ami hatorisi kitu chochote. Kwa hiyo atapewa nusu yake, atachukua sudusi, mali itakayobakia atachukua yeye mtoto wa kaka, baba mmoja mama mmoja. Mfano mwingine, aliyefariki ameacha abun ab, manake babu, ameacha babu, baba wa baba, baba wa baba, yani baba yangu na baba yake ni babu, ni sawa sawa ukaandika jaddun, yote ni sawa sawa. Kwa hiyo abun ab jaddun. Na vile vile akamwacha mume, akamwacha akhun li ummi, na akhun li ummi, na akamwacha bintu, au akamwacha na akhun shaqiq. Haya, zauju mume, mazali hapana watoto, manake yeye atachukua nusu ya mali. Na baba mazali aliyefariki hajaacha watoto wa aina yoyote, atachukua asaba. Na akhun li ummi, kaka mama mmoja, tumesema anazuiliwa na usulul muzakkar, kwa hiyo hatorisi. Na akhun shaqiq, kaka wa baba mmoja mama mmoja, tumesema jiha yake imechelewa kuliko jiha ya lubua. Jiha ya lubua ni ya pili na jiha ya lukhua ni ya tatu. Kwa hiyo mahjubun, amezuiliwa na baba kwa sababu jiha yake imechelewa. Kwa hiyo tutaangalia jiha zilivyochelewa, ndiyo basi mtu atakuwa harisi. Mfano mwingine, akhun li abi, akhun shaqiq, bintani, ummu, zauja. Aliyefariki ameacha kaka yake baba mmoja, kaka yake baba mmoja mama mmoja, ameacha wanawe wawili, amemwacha mama yake, amemwacha mkewe. Tunaanza kurithisha walokuwa rahisi. Mke mazali pana faru warithin, atachukua thumuni. Mama mazali pana faru warithin na makaka wamejirejea, atachukua sudus. Bintani, watoto wawili wa kike washajirejea, watachukua thuluthani. Kwa hiyo swali linabakia kati ya wawili, nani atachukua asaba? Nani atachukua mali itakayobakia? Wakishagaiwa hawa, kama mali imebakia, nani atachukua mali iliyobakia? Kaka baba mmoja mama mmoja, au kaka baba mmoja? Hawa wote tunasema jiha zao ni moja, jiha zao ni moja, na daraja zao ni moja, daraja zao pia ni moja, lakini kinachowatofautisha quwwatul qaraba, nani ambaye yupo karibu zaidi na maiti? Bila shaka kaka baba mmoja mama mmoja ndio yupo karibu na maiti kuliko kaka wa baba mmoja. Kwa hiyo atachukua mali iliyobakia na kaka wa baba mmoja hatorisi, na mirasi yao itakuwa imeshamaliza. Kwa hiyo nadhani hii asabatu bin nafsi imefahamika, nayo ni rahisi kwa sababu hii wanarisi wale wanaume watupu, na unapowaona yani alokuwepo mwanzo ndio anarisi na aliyechelewa ndio anakuwa harisi. Haya, labda tuingie ya pili. Ya tatu tushaisoma, lakini tutafahamishana. Ya pili, asabatu bil ghairi. Asabatu bil ghairi, hizi zote mbili tushazisoma hizi. Asabatu bil ghairi maana yake ile kukutana wanawake pamoja na wanaume, wanakutana na wanawake pamoja na wanaume, nao ni wale watu ambao wakikwepo peke yao wanarisi. Wanawake wakikwepo peke yao watachukua nusu, na wakiwa wingi watachukua thuluthani. Wanapokutana na kaka zao au ndugu zao wa kiume, basi watachukua asaba.
Kwa hiyo tunasema bil ikhtisari wapo wawili, albanatu wal akhawatu, bas. Kwa hiyo hawa wanapokutana na kaka zao wanachukua ni asaba, na itakuwa asabatu bil ghairi. Kwa hiyo bintu tumesema ikiandikwa bintu manake ni bintu sulbia, anapokutanika na ibnu, yani mtu amefariki amemwacha mwanawe wa kike na mwanawe wa kiume, hawa wote wawili watakuwa asaba, na mwanamme atachukua mara mbili ya mwanamke, na inaitwa asabatu bil ghairi. Wa pili bintul ibni, mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kiume akikutana na kaka yake ibnul ibni, wakikutana basi watachukua asaba, mwanamme ataenda chukua mara mbili ya mwanamke. Watatu ukhtun shaqiqa, dada baba mmoja mama mmoja, akikutana na akhun shaqiq, kaka wa baba mmoja mama mmoja, wakikutana atachukua asaba, mwanamme atachukua mara mbili ya mwanamke. Na wanne akhun liabi au ukhtun liabi, ukhtun liabi akikutana na akhun liabi watachukua asaba na wataenda kugawana mwanamme mara mbili ya mwanamke. Kwa hiyo bil ikhtisari wapo wawili, albanatu wal akhawatu, lakini tukiwachambua tunawapata bitafsil arba, wapo wanne. Kwa hiyo hawa wanapokutana na kaka zao, manake wao wanachukua asaba na mwanamme atachukua mara mbili ya mwanamke. Na tukuulizwa pana asaba gani? Asabatu bil ghairi. Kwa hiyo popote unapokutana basi watachukua hivi, na dalili zipo katika Qur'ani, asabatu bin nafsi bil ghairi ma'al ghairi, zote katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja. Kwa hiyo hii ndiyo asaba ya aina ya pili, pale unapokutanika wanawake wanakutanika na kaka zao. Mulaadha cha kuzingatia, bintul ibni, mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kiume, mjukuu wa kike aliyezaliwa na mtoto wa kiume atachukua asaba akikutana na ndugu yake, atachukua asaba akikutana na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, au atachukua asaba akikutana na mtoto wa ami yake, au atachukua asaba akikutana na mtoto wa ami yake, au atachukua asaba ikiwa yeye harisi halafu yupo mtoto wa zaidi wa mbele yake, atamfanya asaba. Labda tutoe mfano, maiti ana mtoto wa kiume wawili, ana watoto wa kiume wawili. Watoto wa kiume, huyu mmoja akenda zaa bintu na huyu huku akenda mzaa mtoto wa kiume, lakini tumweke na mtoto mwingine watatu wa kiume ambaye yeye alizaa watoto wawili, alimzaa wa mwanzo bintu, halafu akamzaa ibnu. Maiti ana mtoto wa kiume, ana watoto wa kiume watatu. Wa mwanzo amezaa mtoto wa kike, wa pili akazaa mtoto wa kiume, wa tatu akazaa mtoto wa kiume na wa kike. Akifariki, tujalie hapa kwanza ana, tujalie hawapo hawa, ana watoto wawili tu wa kiume na ana mtoto wa kike, mjukuu wake wa kike na mjukuu wake wa kiume. Hawa wameshakutana, mtoto wa kike amekutana na mtoto wa kiume, mtoto wa ami yake. Huyu mtoto wa kike huyu atakuwa ni baba yake, lakini huyu hapa atakuwa ni ami yake, na huyu hapa atakuwa ndugu wa ami yake. Kwa hiyo wao watakuwa hawa ni nani? Ndugu. Kwa hiyo akifariki maiti, huyu atakuwa anaitwa nani? Bintul ibni, bintul ibni. Na huyu atakuwa anaitwa nani kwa maiti? Ibnul ibni. Kwa hiyo ibnul ibni, lakini manake ni nani? Ibnu ammi. Kwa Kiswahili chengine ibnul ammi ni mtoto wa ami yake. Kwa hiyo hawa wakikutana vile vile watachukua asaba.
Na wataenda kugawana, mwanamme atachukua mara mbili ya mwanamke, mwanamme atachukua mara mbili ya mwanamke. Lakini tujalie amezaa hapa tu, amemzaa huyu tu, huyu maiti amezaa mtoto wa kiume mmoja, anaye bintu na ibnu. Kwa hiyo vile vile huyu atakuwa anaitwa nani? Bintul ibni, bintul ibni, maiti bintul ibni. Na huyu hapa atakuwa anamuita nani? Ibnul ibni, lakini sio mtoto wa ami yake. Hawa wote ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, baba yao ndio huyu hapa, lakini atakuwa anaitwa vile vile ibnul ibni. Kwa hiyo pia atachukua asaba. Kwa hiyo asaba atachukua ni sawa sawa wamezaliwa na baba yao mmoja au baba tofauti, lakini wale baba walikuwa ndugu, lakini pana watoto kila mmoja amezaa mtoto wa kike pamoja na kiume. Mwanamume atachukua mara mbili ya mwanamke. Haya, na hali nyingine tulosema, hali ya mwisho hapa ni maiti alizaa mtoto wa kike, akazaa mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume akazaa mtoto wa kiume. Haya, akazaa mtoto mwingine, na huyu pia tujalie amezaa mtoto wa kike ambaye anaitwa nani? Bintul ibni, ataitwa bintul ibni. Haya, halafu anaye mtoto mwingine wa kike vile vile. Kwa hiyo na huyu mtoto pia amezaa. Kwa hiyo huyu kabla hajafa alikuwa na watoto wangapi? 1, 2, 3, 4. Ana watoto wanne na ana wajukuu wawili na ana kitukuu kimoja. Ana watoto wanne, wajukuu wawili, kitukuu kimoja. Sasa tujalie kabla hajafa yeye walifariki hao, au hao watoto wa kike tusiwaue, watoto wa kike tusiwaue, tuwaue watoto wa kiume. Lakini amemwacha akaacha bintul ibni, akaacha watoto wawili hawa na akaacha ibnul ibni. Kwa hiyo katika hali ya kuwa bintul ibni anakosa mali, hawezi kurithi akikwepo peke yake, basi akikwepo huyu ibnul ibni kitukuu cha mbali, anaweza kumpa nguvu, anaweza kumpa nguvu akamfanya yeye afanye nini? Arisi. Mfano, ngoja tutoe mfano ili watu waone. Aliyefariki ameacha nani? Zauju. Aliyefariki ameacha mume. Aliyefariki, ngoja tuanze huku, ibnul ibnul ibn, halafu akaacha bintul ibni, halafu akaacha atakataa. Aliyefariki amemwacha zauju, halafu ngoja nusu, akiacha na bintu vile vile atachukua nusu.
Akiacha bintani, bintani robo, bintani thuluthani. Halafu aliyefariki akaacha moja, aslu masala ni 4, 1, 3, haiwezekani. Tutakujaona mbele jinsi gani bintul ibni atakavyokuwa harisi. Tutakujaona bintul ibni kuna wakati anakuwa anadondoka, lakini atasaidiwa na ibnul ibnul ibni aliyokuwepo mbali, yani anaweza kumnyanyua ili yeye arisi. Tutakujaona, tutatoa mifano na tutakuja fika mfano. Tumalizie kwanza asabatu ma'al ghairi. Asabatu ma'al ghairi maana yake wanapokutana wanawake na wanawake, kama tulivyosema jana, al akhawatu ma'al banati asabatu, al akhawatu ma'al banati asabatu, yani wanapokutanika wanawake na wanaume, wanawake kwa wanawake, yani madada pamoja na madada na ndugu wa kike. Mfano aliyefariki ameacha bintu na akaacha uktun shaqiqa. Kwa hiyo bintu atachukua fungu lake nusu na uktun shaqiqa atachukua asaba. Al akhawatu ma'al banati asabatun. Kwa hiyo ukiona kama hivyo, maana yake mtu inakuwa amesha risi. Al akhawatu ma'al banati asabatun, madada wakikutana na watoto wa kike, basi madada atachukua asaba. Alafu tutatoa mifano ili tupate na ule mfano. Mfano mwingine, mtu aliyefariki ameacha bintul ibni, bintul ibni mjukuu, halafu akaacha na uktun liabi. Katika hali hii bintul ibni atachukua fungu lake ambalo ni nusu, na uktun liabi atachukua mali itakayobakia ambayo ni asaba. Kwa hiyo al akhawatu ma'al banati asabatun, madada wakikutana na watoto wa kike basi madada atachukua asaba. Na madada alokusudiwa hapa ni uktun shaqiqa, dada baba mmoja mama mmoja, na vile vile uktun liabi, dada wa baba mmoja. Kwa hiyo hapo itakuwa tushazimaliza asaba zote tatu, na labda tutoe mfano ili tupate ule mfano tuliokuwa tunautafuta. Haya, tunatoa mifano mingi mingi. Mfano wa mwanzo, aliyefariki ameacha mama, akaacha zauju, akaacha bintu, akaacha akhun li abi, akaacha akhun shaqiq, na akaacha ibnul ibnul ibn. Amemwacha mama yake, amemwacha mumewe, amemwacha mwanawe wa kike, na akamwacha kaka yake baba mmoja, akamwacha kaka yake baba mmoja mama mmoja, na akamwacha kitukuu chake alizaliwa na mwanawe wa kiume. Bila shaka mama faru warisin wapo atachukua sudus, mume faru warisin wapo atachukua robo, na bintu pia faru warisin yupo ndio vile vile, na bintu mazaliko peke yake atachukua nisfu. Akhun liabi hatorisi, anazuiliwa. Akhun shaqiq hatorisi, anazuiliwa. Ibnul ibnul ibni atachukua mali itakayobakia, jiha yake ni ya mwanzo kuliko wale wengine. Haya, mfano mwingine, aliyefariki ameacha akhun li ummi, ukhtun li ummi, akhun shaqiq, ukhtun shaqiq, ukhtun shaqiqa, akhun li abi, ukhtun li abi.
Aliyefariki amemwacha kaka yake mama mmoja, dada yake mama mmoja, kaka yake baba mmoja mama mmoja, na dada yake baba mmoja mama mmoja, kaka yake baba mmoja na dada yake baba mmoja. Bila shaka akhun li ummi, kaka yake baba mmoja na dada yake mama mmoja, watachukua thuluthi na wataenda kugawana sawa kwa sawa. Kaka yake baba mmoja mama mmoja na dada yake baba mmoja wa baba mmoja mama mmoja watachukua asaba, mwanamume mara mbili ya mwanamke, na kaka yake baba mmoja na dada yake baba mmoja watakuwa ni majubun, wamezuiliwa na akhawatin ashiqa, na mirasi yao itakuwa imemaliza. Mfano mwingine, aliyefariki ameacha mama, baba, zauju. Bila shaka tushasema masalatu gharrawaini, mama atachukua thuluthul baqi, baba atachukua asaba na zauju atachukua nisfu. Kwa hiyo mama atachukua thuluthu albaqi. Haya, mfano mwingine, aliyefariki ameacha ibnul ibnu, akaacha zauja, akaacha na bintu. Bila shaka mke atachukua thumuni liwujudi farun warithin, bintu atachukua nisfu na ibnu ibnu atachukua asaba, mali itakayobakia. Kwa hiyo nadhani itakuwa tumefahamiana jinsi wanavorisi na itakuwa tumeshamaliza wale wote ambao wanarisi. Kwa hiyo kilichobakia manake mtu kufanya mazoezi na ili apate kujua vipi anavorisi au vipi watu wanavorisi, na yeye mwenyewe kadri anavyofanya mazoezi basi ndivyo anavyokaa kichwani na ndipo atapata kuwafahamu. Kwa hiyo kwa leo tutafikia hapo. Kama mtu ana swali basi aulize. Aha.
Amemwacha mume,
Aha.
lakini bahati ni kwamba hana mtoto, na familia ambayo mama na baba zote hakuna tena.
Ndio.
Kama inakuwaje?
Haya, mtu akimwacha mume peke yake tunasema zauju mume pamoja na zauja na mke, wao hawa hawastahiki kuchukua raddi, mali inayobakia hawastahiki kurisi. Kwa hiyo endapo mume mtu aliyefariki amemwacha mume peke yake atachukua nusu mume, na nusu itakayobakia watapewa japo wale watu wa mbali, ashabu raimi, tutawaona mbele, mashangazi, mahalo. Lakini tujalie wote hawapo, basi mali inapelekwa Baitul Mal, Baitul Muslimina, katika nyumba ya Waislamu, ambayo tutaipeleka kwa mufti, kwa kadhi, na wao ndo watajua vya kuifanya. Lakini laiti angeacha mwingine, bali ya mume na mke, mwingine yote tuliosoma, mfano dada, mtoto au nani, maana yake atachukua mali yake, yani faradhi yake aliopewa, na itakayobakia vile vile anapewa yeye mwenyewe. Lakini akiwa mume au mke, yeye haiwezekani akapewa mali itakayobakia. Kwa nini? Kwa sababu mume na mke wao wanarisi bisababi nikahi, kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo kama mtu anarisi kwa sababu ya ndoa, haiwezekani tukampa na mali itakayobakia. Mali inayobakia tutawapa wale wanaorisi bisababi nasabi, kwa sababu ya nini? Ya udugu. Kwa hiyo laiti angekuwepo bintu, amefariki mtu amemwacha bintu, bintu vile vile angechukua nusu. Hamna mtu mwingine, mali pia tunamrudishia yeye, atachukua mali yote. Lakini zauju mume atachukua nusu, na mali itakayobakia tutamtafuta mtu wa mbali, mahalo, mashangazi, tutampa. Kama hawapo basi tutaipeleka huko. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Katika kipindi kijacho tutaanza kusoma katika kitabu yale yaliyoandikwa. Baada ya hapo ndipo tutakuja endelea tena kutumia ubao, au tutaangalia vipi itakavyokuwa na tutajua vipi tunaendelea. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah.